Niko na 3 months, but dear, let me tell you, miguu, mwili, mikono, yaani sina nguvu. Pole sana. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 727-846-930. So guys, this one anasema akona 3 months, lakini anasema mwili, mikono hana nguvu. Sasa hii ni message mzuri yenye ina create awareness yenye iko strong. But ninajua atazoea, atazidi kuzoea. By the way, miezi 3 is not enough kuzoea kazi ya Gulf. Watu wanalianga mpaka na mwaka na mkumbuke kuwa unaweza enda kufanya kazi mahali upate hiyo nyumba haijawahi kuwa na mfanyikazi. Maybe mbaba wa hiyo nyumba ni amepata kazi kwa maisha yake, ile alikuwa nayo kidogo, alikuwa anakula na familia yake. Unapata nyumba ni chafu, unafanya usafi mpaka miezi 5 ndio nyumba inaanza kuonekana. Kuna watu hawajai kuwa na wafanyikazi. So maybe mtu anasema maybe bibi yangu amechoka, maybe anaenda kuzaa. Alafu unachapa kazi. Na ule mtu mwenye anakuanga tu mchafu ndiye anakuambia rudia hapa, rudia hapa, rudia hapa, like ana practice utamu ya kukuwa na maid. Na kuambia unaenda kulala saa 6, tena amesha kuamsha saa 11. Kabla hujajipindua hivi unaamshwa. Na kuambia the first 6 months, tuseme the first 6 months, hapo ndio unaanzanga kuzoea. It is not easy. Na ndio unaonanga mtu anafikanga tu hivi anamaliza tu 2 weeks, 1 month, like mom, mimi sijui nirudi nyumbani. Mtu analia, machozi yote inaishia kwa inbox yangu. Na mimi ninakaa tu kidogo na kuambia usilie, kwa sababu sitaweza kusikiza mtu analia. Kusema ukweli, wasisikizange mtu mwenye analia. Ukilia hiyo ni unataka kunijaribu. I don't listen to people who cry. Kwa sababu nashindwa unalia ati kazi imekukalia mingi. So like mami hata silali, like mom nye nye nye, my friend, you want to work. That is why tunaambianga tu watu mapema, umeenda kufanya kazi. So ukifika pale ukipata maisha ni ngumu, vumilia. Kazi ni nyingi, chapa kazi, uliendea kazi. Kwa sababu najua kuna watu saa ingine mtu akiwa kwa country yake ama uko Kenya na mtu akukataze usiende, utapigana vita. Hata umefika pale unaanza kusema oh, kazi ni mingi. Like mimi nataka kurudi, wacha niende nyumbani nikule mchanga. Hautaenda kukula mchanga, utafanya kazi. Utafanya kazi. So huyu anatetemeka, nasikia tu miguu nakwambia utakuwa na mgongo. Watu uchapa kazi, watu uchapa kazi hadi wanazoea. So ikifika 1 year, mtu kama huyu sahi kwa 3 months, akifika 1 year atakuwa bro. Ameshajua vile anafanya passport, vile anajipanga, kazi imeingia kwa kichwa. Juu Gulf ile kazi unafanya ni ile moja tu, una program mind yako vizuri, unachapa hiyo kazi. But mimi naweza advise tu mtu using'ang'ane kufanya kazi haraka haraka. Unajua shida watu, mtu anafanya kazi haraka haraka anamaliza, alafu boss wake anakuona umekaa chini. Hawataki hivyo. Hawataki ati umekuja ukaa chini na mwisho wa mwezi ulipwe. Atakucreatea kazi yenye hakuna. So it is better usiingie na fujo, usiingie na force. Yes, you want them to win your trust. But usiingie na fujo ati unafanya haraka haraka tena mpaka unaenda kuulizia kazi ingine. Kitakuramba. Afadhali tu ufanye pole pole, aelewe tu speed yako. Hata akisema oh, unafanya pole pole, kwa sababu ukifanya pole pole utapumzika on the process. But ukijifanya haraka haraka, utafanya haraka haraka aone ai, niko na mtu kwa hii nyumba na sioni akileta faida, atakuwa anakutuma kwa marafiki zake uende kufanya kazi na alipwe. Na akilipwa hiyo pesa ndiyo atatoa kulipa salary, hata atatoa yake kwa mfuko. So ukienda kufanya kazi, acheni kujikaza. Fanya kazi kwa sababu uko pale, you are going nowhere. Imagine kufanya kazi 24 months in the same house. So Ni kitu sio ati unajifanya haraka haraka, hutapumzika. Ndio maana unasikianga mtu anasema lakini mimi hata sipumziki, huyo mama hataki kuniona nikipumzika, hata sijui nifanye nini. Nikifanya kazi anasema sijafanya vizuri, kwa sababu uliharakisha. Unataka kumuonyesha vile wewe uko energetic. So kazi yako jipange vizuri, lakini usiharakishe. We need you tomorrow. Kwa sababu hiyo kuharakisha ndio inafanyanga. So ukijiharakisha harakisha, alafu sasa usikie saa zingine maybe usikie advice ya like mama uanze kusema wacha nianze kufanya kazi pole pole. Mtakosana kwa sababu anajua wewe ni mtu unafanyanga kazi faster. So ni kujiprogram, unafanya kazi kwa utaratibu. Hata kama utafanya slow but perfect, kazi yako ijiongee. Hata yeye akikuja akikaa penye atakaa aseme hata kama anafanya polepole, kazi yake ni safi. Sio tu ung'ang'ane ung'ang'ane ndio huyu unarukaruka kama popcorn alafu unataka kukaa chini. Ndio maana unaona watu wanalia sana kwa sababu waliwaonyesha mimi niko na nguvu naweza fanya. Alafu pia ukiwa mgeni, bosi wako akujue tu, ajue tu huyu hawezi fanya hii. Niliona msichana mwingine amepanda juu ya mti anatoa dates kwa ngazi. Hizo dates zinakuanga na nyoka. Sasa sijui nyoka kikurukia uso utaanguka chini uvunjike mpaka mgongo, alafu sasa familia yako itaanza kutafutwa na wewe utahangaika, utavunjwa hata spinal cord. Watu waache kujifanya. Usiambiwe upande ngazi ukate dates kutoka juu ya mti. Vile utaonyesha bosi wako mara ya kwanza ndiye atakubeba hivyo. Na unaona watu wengine anaonyesha bosi wake anaweza fanya kitu, ikifika mahali bosi wako anakupenda na kuletea hata kazawadi, lakini baadaye juu unakuja kujua sifai kufanya hii, unawacha. Hapo ndio watu wanaanza kuchukiwa. Hapo ndio unapata unakatiwa wifi. Hapo ndio unapata hata chakula upewi, kwa sababu ulimuonyesha kuna kitu unafanya, lakini baadaye ukakuja kumuona mjinga ukaacha kufanya. Hapo ndio wanasikianga vibaya, like huyu mtu amekuja kuninyang'anya boma yangu, sasa amekuja kunirule. Afadhali you stick to your contract. Umeenda pale kama housekeeper. Wacheni kujifanya sana. Watu wengine wanajifanya hapa, mtu anakuja kuhangaika baadaye. Alafu ile siku yenye utahitaji msaada ni wewe utakuwa na makosa. Kama bosi wako atasema, oh, she used to do very well but nowadays she is not doing, that is your problem. Stick to your contract. Ukifika pale ambia bosi wako, nilikuwa nimeambiwa nakuja kufanya kazi ya housekeeping. Housekeeping ina include nini na nini. Akuambie mapema ukiwa mgeni, so that ikue kwa kichwa yako, atajua tu ai, huyu mtu ni mwerevu. Lakini mambo ya kufanya fanya kazi, umefika kwa wenyewe unatoa ma curtains, unaosha curtains. Hizo curtains utakuwa unazitoa kila wiki kwa sababu unajionyesha. Hizo curtains hazijawahi oshwa. So fika pale ulize bosi wako kenye unafaa kufanya, na maisha yako itakuwa rahisi. Thank you.